Asante sana. Kwa majina naitwa Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Naanza na hii mambo ya James Bob Aggrey Orengo. Bwana Rais, sijui nini inakufanya umeanza ku intimidate Orengo, na Orengo ndio governor wa Siaya. Bwana Rais, huwezi chukua uongozi na kifua. Wacha siasa ya kifua, hakuna mali itakupeleka. Wacha siasa ya kifua, inastahili utubembeleze sisi kama Wajaluo. Wacha siasa ya kifua. Orengo hawezi kakusupport, alikuambia vizuri, hawezi kakusupport kwa sababu mambo ya 10 point agenda umeruka, umeruka Raila, umesaliti Raila. William Samoei Ruto umesaliti Raila na watu wa Raila, Raila damu wawezi kakusupport. Mi nakwambia ukweli, hakuna vile unaweza shika masecurity wa Raila wafanyi wa Orengo, ma bodyguard wa Orengo, wafanyakazi wake pia unawaweka ndani kwa sababu unataka kukuja Siaya. Hatutakubali sisi kama watu wa Siaya County, hatutakubali. Uliona hata hiyo rali yako, hata ule bishop, mimi nakushukuru huyo bishop, ulisema ukweli, ulisema ukweli. Hakuna vile unaweza unasumbua mtu kila siku. Orengo akisema kitu amesema, hawezi kakusupport hata kama unamuua. Na this round utatushika na huyo Orengo, utatushika na watu wa timu Linda Wananchi wote. Hatutakubali Bwana Ruto. Na Mungu ni nani? Ulienda Siaya County, ulienda Siaya kwa kanisa. Mungu ni nani? Ukaomba vizuri, ukaanza kutembea na mguu hapo Bondo. Uliona kitu yenye ilifanyika? Majeshi wanapiga watu kama darasa za haleluya. Au mama mboga au watu wa pikipiki boda boda ndio majeshi wanatwanga. Unaona Ruto, Bwana Rais, vitu Mluya anasemanga ati avindu vichenjanga na zimeanza kuchange, zimeanza kuchange. Hiyo rali yako, gari ya Duale imeua watu, imegonga watu, mtu mmoja akakufa, watu 19 wako kwa hospitali, gari ya huyu Duale huyu. Mungu wa siku hizi halali. Ukaenda kwa podium pale, kwa podium kwa hiyo rali, Oburu amesahau anakuita Mr. Speaker sir. Raila anafanya kazi ile spirit yake. Junet akisimama anaita Raila president, na wewe umekaa. Si unaona Raila spirit yake inafanya kazi president, alafu unaenda kwa kanisa, maji inachukua watu hapa Nairobi, inapeleka watu kwa watu wanakufa. Unaahidi hiyo charge 20 million, na mimi najua, mimi kama Yesu la najua utatoa, hautatoa hiyo pesa. Hivi ndio ulikuwa unafanyanga kitambo, hiyo pesa utatoa 20 million. Samoei Arap Ruto atoe hivi, anapea kanisa. Hey! Huyo ni Ruto mwingine bwana. Watu wa Siaya, wa Kenya wote wamechoka na Ruto. Mimi nataka kukuambia sisi kama Wajaluo, ukipata kura 70% nitakusalamia. 70% nitakusalamia. Sasa hii inastahili unatubembeleza, sio vitu yenye unatufanyia hivi. Alafu nataka kuongea na leaders wa Siaya County. Elisha Odhiambo, wewe ni rafiki yangu. Opiyo Wandayi, hakuna hauta deliver Ruto. Ati sasa pia anataka Gumbo ndiye akuwe governor. Gumbo mwenye ameshaenda kwa UDA. Gumbo ni mtu wa UDA. Hatuwezi kukubali sisi kama watu wa ODM. Gumbo ni mtu wa UDA. Ndio maana Raila hakuwa anamtaka. Sasa mmefanya Raila akakufa, mnaleta Gumbo. Kiongozi wetu wa ODM ni James Bob Aggrey Orengo, na ndio party leader posipochunga. Orengo ndiye atachukua hiyo leader. Ruto, watu wanakudanganya. Mimi nakwambiaga ukweli wa mambo, nakwambiaga ukweli. Siasa ipigwi hivyo. Bembeleza Wajaluo, wabembeleze, sio kifua unapiga kifua unashika watu wanaingia nje. Inastahili. Mimi najuanga kitambo Mtu kama nakupinga, unamuita, unamwambia ndugu yangu ni nini? Unakaa naye kwa meza. Mtu kama anakuambia wewe kwa sababu na gani nakupinga, fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sio kushika watu wake wa kufanya kazi. Na Orengo ni mawe, Orengo ndio kidi. Orengo ndio mawe, wewe unacheza ili walo. Orengo ndio mawe wa zamani. Orengo ameona mengi. Kama Kenyatta, wakati wa Kenyatta, Orengo na Orengo tu. Wakati wa Moi, Orengo ameona nini Kenya hii? Hii yako ni kidogo, hii yako ni kidogo. Orengo ameona nini Kenya hii? Moi ndiye amesumbua Orengo kweli kweli. Sisi tulikuwa tunadhani Orengo atauawa wakati wa Moi. Sasa Kibaki na Uhuru na wewe sasa uwezi Orengo bwana, uwezi. Orengo ni chuma ya zamani, anaitwa Orengo Nyatieng, Orengo Nyundo. Kwa chuoda wete. Nyang thogi momo momo go bo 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 bo. Kwa chuoda wete. Orengo ndio kingpin wa Siaya County. Ukitaka kupata kura Siaya, chukua Orengo. Ongea na huyo Orengo mwenye unamsumbua huyo. Na wengine watakupea. Kama huyo pia Wandayi. Hiyo alikuwa mbunge. Huyo mwenye aliweka mtoto wa dada yake, alipata kura ngapi? Constituency mzima yenye imebeba ward tatu, mtu anapata kura 5,000. Hata mkuru, hata chief hawezi pata hiyo kura. Wandayi atakupea nini President Ruto? Wandayi atakuletea kura from Siaya County? Wandayi atakuletea kura? Constituency ya Ugunja ndiye alipata kura 5,000. Na tuko watu over 60,000. 60,000. Eh? Wewe President, mimi nakuomba, angaliaga mwenye anasikika kwa ground. Angaliaga mwenye anasikika kwa ground. Opiyo hawezi leta kura, hawezi. Gumba ataleta kura ngapi? Si uliona mood ya watu wa Siaya? Uliona mood? Siaya ni Orengo. Na Raila alituacha na Orengo. Sasa wacha kuintimidate Orengo. Raila alituacha Orengo. Alisema Orengo amalize kazi yake. Wachana na Orengo bwana. Wachana na Orengo kabisa. Wachana na Orengo. Na mimi naona ulishaosha hawa Oburu, umeosha. Umemuosha. 10 point agenda kuna. Junet unampea pesa pile, kila siku anaongea matope. Na yeye sio Mkenya. Junet ni Mkenya wapi? Mtu atoke Somalia huko kuja kuwe Mkenya. Junet sio Mkenya. Na kama yeye ni Mkenya, apate tena kiti Migori tuone. Kama yeye ni wa Migori, arudi mbunge. Huyo jamani ametuibia pesa ya nini? Ya agents ya Raila. Na anasema Uhuru hajatoa, ati Uhuru hakusaidia Raila. Huyu Junet anakuanga na akili kweli? Huyu mtu Junet anakuanga na akili? Watu wa Waislamu tuliwakosea wapi? Sisi kama Wajaluo tuliwakosea wapi? Mtu atoke huko huko Somalia kuja kucontrol kwa ODM. Yeye ndiye anaambia Oburu vitu yenye Oburu anasema. Wandayi. Mbadi, Junet ndiye anaambia Oburu vitu yenye Oburu anasema. Mumemaliza party ya Raila bwana. Hakuna unge. Na Gladys pia aliona ground sio mzuri. Akaongea seconds 3 akashuka. Bwana, Siaya, nyinyi mnacheza na watu wa Siaya nyinyi. Bado. Wacha hao watu wenye wanalipwa bado 2,000, 5,000 walitengeneza ground. Watu walibebwa kutoka Ugunja paka Uluyani huko. Wandayi alitoa watu, Wandayi alitoa watu Uluyani huko na malori. Enda kupiga kelele huko Siaya. Wacha siku ya kura, utaona, utajua kumbe kelele na kura ni tofauti. Kelele na kura ni tofauti. Na wachana na Orengo. Na sisi ni watu wa Linda Wananchi. Mimi niko kwa timu ya Linda Wananchi. Siwezi kuwa kwa hiyo timu yenye watu. Naona ndugu yangu, watu walitolewa Ugunja, wakapelekwa huko, wakadunga mtu mwingine kisu. Sasa hii rally yenye ilifanyika Siaya, watu wamekufa, wengine wamekufa, wengine wametwangwa. Sasa hiyo ni rally gani? Eh? Hii rally yetu yenye tulikuwa Kaiti huku.
Hakuna tena. Nashukuru askari wa Kaiti walisema hiyo vita yenye wanaweka wataingia kwa hiyo vita, wananchi waongee, mtu afanye rally kila mahali. Sasa Bwana Ruto, usipotubembeleza hakuna kura utapata. Hiyo kura yetu ndogo hiyo, hiyo kura yetu ndogo hiyo hautapata, hautapata. Vitu avindu vichenjanga, avindu vichenjire vichenjanga. Sasa mimi nakuomba wewe, hesabu tu siku zako bwana, hesabu tu siku zako. Sisi tumechoka na wewe, tumechoka na wewe. Na mimi nataka kuongea hii maneno ya Nairobi. Tumejua saa hii governor wa